Mzee mwenzangu, habari ya kwako bwana?
Ah, bwana.
Eh.
Yes, naona ikitambaa ni shida tupu yani.
Mm. Ah, pole na mafua bwana.
Asante bwana, mafua anasumbua vibaya mno yani.
Hizi ndo nyakati zenyewe. Unajua sasa mikoa yenu hii mvua zinanyesha mara moja kwa mwaka.
Mm.
Vumbi.
Sana, vumbi ni jingi mno mno.
Eh. Eh bwana.
Ndio ndio.
Na leo tuko vizuri hapa.
Ya.
Mambo yanakwenda, maisha yanasonga.
Ah, yani sana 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 sana.
Hivi vitu muhimu. Ah. Wengine hapa bana, mimi kama mimi hapa ninakaribia mwaka sasa.
Ah, kweli
Sijaona juisi. Mm. Mm? Kitu adimu bana. Eh bana. Nah. Mambo yanakwendaje lakini?
salama eh?
Mm. Eh bana, ninayo leo nyeti hapa.
Eh?
Ninayo nyeti moja hapa kali.
Mhm.
Mm.
Ya.
Eh bana, mimi nashangaa sasa hivi. Hivi haya mambo ya smartphone yametoka wapi haya?
Si ndo maendeleo, ndio maendeleo.
Smartphone. Smartphone ni simu au ni simu ya smartphone? Maana wanasema smartphone.
Ah, sijui mimi hata mimi ninaona, lakini nafikiri ni hizi simu za hivi hizi.
Eh. Ah, za kusukuma.
Aha.
Ah, sasa hii inaitwaje?
Ah? Ah, ah.
Hii ni simu ni
Hii wanasema ya tochi. Ah?
ya tochi. Ah, okay.
Nafikiri wanasema ya tochi eh?
Ah, sasa mzee mwenzangu.
Ah. Ingawa smartphone nazo siku hizi zina tochi. Eh?
Zina tochi.
Eh?
Alafu bana hivi sasa hivi mimi naona kama vile Tanzania tunaelekea kuwa vinara wa kununua simu na hasa za smartphone.
Eh.
Smart.
Sasa nikupe hadithi moja.
Eh, ndio ndio.
Eh? Hizi nani sasa hivi hizi?
Eh.
Kuna watu wamegundua dili. Unajua hizi smartphone zina bei kuliko hizi.
Eh. Eh, ndio.
Unakuta zinaenda zipo, ukikuta 100,000 ni nyepesi nyepesi, 90,000, lakini zinaenda 200,000, 300,000.
Mm.
Sasa bwana,
300,000 simu moja smart.
milioni mpaka milioni 3 4.
Yaani lakini watu wanamiliki wengi tu, tena watu wengine hata hawana kazi. Sasa ndo wanamiliki nao waona mabinti wadogo wadogo wengine wanasoma shule wana smartphone.
Hiyo hiyo. Aha. Aha, sawa.
Wanazitoa wapi hela za kununua smartphone?
Ah, inategemea. Kuna watu ambao wanajitolea kuwahonga.
Mm.
Hey, wapo watu wanajitolea kuwahonga wababa kama wewe.
Uh-huh.
Mm.
Unamhonga kabisa mtu simu ya milioni 300,000 smartphone.
Aha. Hey, kabisa.
Mimi ninakaa kwangu bwana. Ah, mimi kanatumia simu kama hiyo wala hata kanili. Mimi natumia simu ya katochi hivi. Hebu tuone smartphone yako.
Aha.
Wewe unafikiri wewe una smartphone wewe?
Eh, ninayo. Ninayo.
Sasa ya shilingi ngapi hii bwana?
Ah, hii hapa, hii ya kawaida hiyo 300,000.
Hii kama ngapi? 500,000? Eh.
Eh.
Ah, sasa kumbe kale ka kwangu bana nako kabinti kangu hakanili wala kenyo kanatumia kasimu
Kabinti kako mtoto wako au
Yani kabinti kangu ninakotembea nako.
mzee mwenzangu.
Eh, ndio sasa nilikuwa nataka kumbe nikanunulia na kenyo smartphone. Kumbe hizi
Sasa nikwambie mzee mwenzangu.
kasipitwa na wakati bwana.
Sasa nikwambie.
Eh.
Bwana, angalia sana.
Ndio ndio.
Watoto binti utu wa kisasa anakuja na kasimu kama haka.
Eh. Mm. Eh.
Mnapoonana pale.
Eh.
Sasa wewe katika yale mazungumzo utasema, ah, binti, we binti wa kisasa una kasimu kama haka, kwa nini usiwe na smartphone?
Mm.
Atakwambia kwamba mimi ni bei na sina uwezo nazo.
Mhm.
Sawa? Akishakwambia ni bei na mimi sina uwezo nayo, lazima kama mwanaume lazima ujitutumue. Ukishajitutumua unasema basi nikununulie simu labda 400,000, 300,000, sawa?
Kama hii.
Eh? Unasema basi nikununulie simu. Sasa yule binti kawaida anapotembea ili akupate smartphone anakuwa nayo nzuri, iko kwenye mkoba.
Ndio. Ha.
Mezani anaweka kasimu kama haka. Nzuri? Akishaweka kama haka,
Au kanakuwa kwenye mkoba wake.
haka kanakuwa hapa. Simu kubwa inakaa kwenye mkoba. Ndio utapeli wa mabinti. Kwa hiyo atakapokuambia kama hana uwezo wa kununua kama hii, wewe utaanza kusema basi nikununulie. Na ukimwambia nikakununulia simu, atakwambia basi nipe hela.
Kwamba nipe hela nitanunua mimi mwenyewe.
Nitanunua mimi mwenyewe, si kuna simu unayoipenda.
Ehe.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo utampa hela labda 300,000, 400,000. Akishaondoka kesho yake mkionana atakuonyesha simu aliyonunua, lakini ile simu anayo siku zote.
Mhm.
Kwa hiyo inakuwa kila mwanaume anamuonyesha kila anapokutana na mwanaume anakuwa na kasimu kadogo. Mwanaume akionekana kwamba ana uwezo wa kumnunulia smartphone na atamueleza hivyo hivyo, akipewa hela, ehe, nipe hela, atamuonyesha kesho yake atamuonyesha simu ile aliyokuwa nayo kwenye mkoba.
Anamwambia nipe hela. Akija anakuja na ile aliyokuwa nayo. Ameweka kwenye mkoba.
Kwa unakuta wanaume wote mnachangia simu hii moja.
Moja.
Kwa sababu wasichana kisasa wanajua ukiombaomba hela wanaume wengi hawapendi. Kwa hiyo sasa kwa mtindo huo tu wanaume wengi wanajitolea, ngoja nikununulie simu, nikununulie simu, anakuwa basi nipe hela, kuna simu unayoipenda.
Smartphone.
Kuna simu unaipenda, basi anakuonyesha ile simu. Kwa hiyo mwanaume wa juzi alionyesha simu hiyo hiyo, wewe simu hiyo hiyo, na mwingine atakuja kuonyeshwa simu hiyo hiyo.
Kumbe mimi nilikuwa nataka kuingia kwenye huo huo mgogoro.
Ehe.
Ha?
Yeah.
Pengine anayo simu nzuri ameweka kwenye mkoba.
Anayo kwenye mkoba.
Anakuja na haka. Lakini inawezekana?
Anakuja na haka. Eh?
Si ni tatizo.
Ah.
Kumbe ndo maana unakuta kila msichana sasa ana smartphone, hata ambaye hana kazi ana smartphone.
Ana smartphone. Lakini ndio watu wazima kama sisi ndio tunaonunua sasa.
Tunaowanunulia. Sasa smartphone, kwa sababu mimi nilikuwa najiuliza hivi inakuwaje kila mtu ninayemwona ana smartphone, hivi zina bei ndogo, mbona mimi sina smartphone? Kwa nini?
Wazee mnajitolea kwa sababu ya shida zenu.
Mm.
Na bahati mbaya, bahati nzuri kwao ni kwamba watu wazima mnapenda dogodogo.
Mm. Mhm.
Na akakwambia nataka hiki, mwepesi kununua.
Bana.
Ukiona hana hiki, mwepesi kununua. Maana yuko mama nyumbani, ngozi imekunjamana.
Eh. Eh.
Ukishika hapa panagoma, hapa panagoma.
Eh.
Kanakuja katoto ngozi laini, bado kachanga, sauti bado changa.
Eh. Eh.
Unatoa vyote ulivyo navyo.
Sasa ndo kanakwambia bana, wewe utaweza kunigharimia mimi? Utaweza kugharimia sehemu zote mbili, nyumbani kwako na mimi?
Hamna watoto wajanja hawasemi hayo.
Kana kuuliza swali kama hilo. Hawasemi.
Anajua namna ya kukutoa hela. Akilia machozi hela imetoka. Akitia huruma hela imetoka.
Sasa mzee mwenzangu, hizi smartphone, lakini mimi naona smartphone sasa hivi zimekuja kutuweka pabaya. Kwa sababu mimi ninavyoona sasa hivi watu mpaka watagongwa na magari barabarani.
Sana. Sasa
Watu hata hawafanyi kazi. Wengine anakuambia hana mtaji wa kufanya biashara hata ya chips, lakini anamiliki smartphone. Kumbe smartphone ni bei ghali hivyo.
yani hivi smartphone zimekuwa kama pombe.
Hmm?
Zimekuwa kama pombe.
Mm.
Yani ni starehe. Ni kwamba umo mbaya zaidi kwa watoto wetu wa kike na wa kiume kwenye smartphone.
Yeah. Mm.
Afadhali ungekuwa wanatafuta elimu ndani ya smartphone.
Mm. Ndio.
Wanatafuta picha za ngono, wanatafuta picha za ngono ndio wanapenda sana kuziangalia humo kwenye smartphone.
Mm.
Matokeo yake vijana wa kiume na wa kike mawazo yao ni ngono, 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 hamna kitu kingine.
Mm. Wanatafutana
Wana humo humo kwenye smartphone, humo humo kwenye smartphone.
kwenye WhatsApp.
Kwa hiyo hakuna jambo la maendeleo. Hizo smartphone mtu akizitumia vizuri anaweza akazitumia kwa maendeleo, kwa sababu humo kuna mafunzo ya shule, humo kuna neno la Mungu, humo kuna vitu vingi.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini hawa vijana hawapendi hayo, wanapenda mambo ya ngono ngono. Na ndio maana sasa hivi sasa vijana wengi unakuta wanaangalia zile picha za ngono kwenye simu, na shida yake anaenda kufanya wanasema nini, punyeto,
Mm. Mm. Mm.
masturbation.
Mm.
Na ndio maana sasa hivi unakuta vijana wengi wamejifunza kuanza ngono mapema na maumbile yao yamechoka mapema. Wamefika mara sasa wanatumia madawa ya kuongeza nguvu.
Kwa hiyo sasa hayo ndio madhara ya simu hizi smartphone.
Madhara ya simu hayo. Hey.
Sasa hao vijana wa kiume wanapata wapi hela za kununua hizi smartphone? Kila kijana smartphone, smartphone,
Wapo wengine vijana wa kiume nao wanahongwa na akina mama.
smartphone.
Akina mama wenye fedha.
Ndio. Mm.
Kwa Ulimwengu uliowatawala ndio huu hapa.
Sasa tunaelekea wapi mzee mwenzangu namna hii?
Ndio dunia imekwisha. Ndio dunia imekwisha.
Mzee mwenzangu.
Ndio dunia imekwisha kabisa kabisa.
Haya mambo ni mazito.
Mimi bwana mafua yananisumbua.
Lakini mafua haya najua sasa kwa kitu kama hiki. Hivi ndio vitu unatakiwa kutumia.
Nahitaji pia kupumzika, kulala. Kwa sababu tumalizie tu juisi. Nikalale kidogo maana kichwa kidogo kananiuma.
Mzee mwenzangu, mimi nashukuru sana leo kwa kunipa elimu hii. Nilikuwa ninataka kujitolea pesa zangu 300,000 ambazo ningepeleka kwa mambo ya muhimu, nikaenda kununua smartphone na mnunulia kabinti kangu kale. Kumbe hayana maana yoyote.
Haina maana.
Wanachotafuta mle ni picha, mtu yuko kule Mwanza, mwingine yuko hapa. Wanatafutana, wanaonana sura tu. Hawajuani. Wakija kukutana ni mambo ya ngono.
Hakuna kitu kingine.
Si ndio maana yake?
Na shida yake sio wewe. Kwa hiyo smartphone anayo huyo.
Ndio.
Huwa wanazo.
Aisee, mzee mwenzangu, basi nashukuru sana. Asante kwa kuchukua muda wako bana kunipa somo kama hili.
Asante sana, asante Asante sana.
Nashukuru bana.
Ai ai.
Hello, hello.
My name is Lightness. I'm the member of Sela.
Stretch up high.
My name is Godfrey. My name is Diana.
Can you turn around? Can you say hello?
My name is
Hello, hello.
My name is Rita.
Can you stamp your
My name is Albert.
Hello, hello.
My name is Catherine.
My name is Cliff. I'm the member of Sela Park.
My name is Amon. I'm the member of Sela Park.
Can you turn around?
My name is Susan.
My name is Justin.
Hello.
My name is Delta.
Hello, hello, how are you? Hello, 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 how I'm good.
My name is Plato. My name is Dan.
I'm great.
My name is Eric. I'm the member of Sela Park.
Wonderful.
My name is Clinton. I'm a member of Sela Park.
Great.
My name is Anna. My name is Menasia. I'm the member of Sela Park.
My name is Adambe.
My name is Juvenile.
Hello, hello, how are you? Hello, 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 how are you? Can you turn around? Can you turn around? Can you say hello?